Patrick Aussems alifikisha Simba robo finali klabu bingwa Afrika. Pia amechukua mataji mawili ya VPL mfululizo, lakini pia ameanza msimu 2019-2020 akiwa na Simba kabla ya kutimuliwa na timu kupewa Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Leo tutaangazia ni wapi Sven amefanyia mabadiliko Simba ukilinganisha na Patrick Aussems, lakini pia kupitia hapo utajua ipi ilikuwa ni timu bora kati ya Aussems na Sven. Kupitia hapo utajua kiundani tofauti za kiufundi kati ya makocha hawa wawili. Pia utajua kama Simba kuna kitu kimeongezeka au kimepungua. Ambatana nami. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Pia nimekuwekea video nyingi kwenye kisanduku cha maelezo hapo chini, unaweza kuitazama baada ya hii bila kupoteza muda. Acha tuanze. Mifumo. Simba ya Aussems ilitumia mfumo wa 4-3-3, yaani washambuliaji watatu walianza na kuunda utatu wa kifo ulioongoza kwa kupachika mabao kuliko timu yoyote ndani ya ligi kuu Tanzania bara, yaani John Bocco, Meddie Kagere na Emmanuel Okwi. Kisha baadaye kubadilika na kuwa 4-4-2 na hata 4-5-1 mwanzoni mwa msimu huu baada ya kuondoka kwa Emmanuel Okwi na kuumia kwa John Raphael Bocco. Acha tuitazame Simba ya Aussems katika mfumo huu ilichezaje. Ukiachana na viungo wa kati, Emmanuel Okwi alibebeshwa majukumu muhimu na maalum kwa baadhi ya mechi. Yeye alicheza kama mshambuliaji wa pembeni, yaani wing forward kwa upande wa kulia na kushoto, akiwaacha Bocco na Kagere katikati. Okwi alichezea pembeni na juu. Hii iliwafanya mabeki wa pembeni kwa timu pinzani kushindwa kupandisha mashambulizi kwa kuoverlap. Mfano, katika mechi dhidi ya Al Ahly ya Misri na Yanga, Okwi alitimiza jukumu hili vyema na kumzuia Paul Godfrey Boxer kutumika upande wa kulia, na Simba iliibuka na ushindi wa goli moja lililofungwa na Meddie Kagere. Katika mfumo huu Simba ilimiliki dimba, lakini pia ilipiga pasi ndefu kuanzia eneo la chini kwa kiungo wa ulinzi na kuwafikia Kagere na Bocco au Okwi pembezoni mwa uwanja. Simba ya Sven haina mabadiliko makubwa ukilinganisha na ile iliyoachwa na Aussems. Sven alimkuta Bocco na Silva majeruhi na kulazimika kuanza na mfumo wa 4-4-2 huku Kagere na Chama au Ajibu wakisimama kama washambuliaji. Pia 4-5-1 Kagere akibakia kama striker pekee. Kwa sasa Bocco na Kagere wako fiti. Sven anatumia mfumo wa 4-1-3-2, Kagere na Bocco wakicheza pacha. Tangu Sven aichukue Simba hajawahi tumia mfumo wa 4-3-3 kama alivyotumia Aussems. Bila shaka baada ya maelezo haya utakuwa umegundua kuwa mabadiliko ya kimfumo kwa makocha hawa wawili yalichangiwa hasa zaidi na aina ya wachezaji na kikosi kilichopo. Eneo la kiungo wa ulinzi. Simba ya Aussems ilianza na James Kotei na Jonas Mkude katika eneo la chini. Mkude na Kotei walicheza kwa kubadilishana majukumu. Kuna wakati walikaa katika mstari wa wima pindi Simba inaposhambulia na palale pale Simba inaposhambuliwa. Katika muda mwingi Kotei alibaki chini zaidi huku Mkude akicheza kama box to box midfielder. Yaani kuna wakati hushuka chini na kuwa kiungo wa ulinzi na kuna wakati hupanda juu na kuwa kiungo wa kati na ushambuliaji pia. Hii ndio siri ya kufunga dhidi ya Nkana Red Devils. Aussems aliwachezesha wote kwa pamoja kutokana na sifa zao tofauti walizokuwa nazo. Kotei alikuwa ni typical defensive midfielder akiingia kati ya mabeki wawili na kuwa sweeper pindi timu inapoanza mashambulizi kuanzia kwa golikipa. Pia alikuwa ni fundi wa kukaba nyuma ya mgongo, yani blind side defending, na kupiga tackles. Mkude yeye ni mzuri kwa pasi za aina zote zikiwemo ndefu na fupi. Sio mkabaji sana, lakini pia ana stamina ya kutosha na hata kushambulia kwa kupandisha mashambulizi haraka. Kipindi hicho Simba ikiwa nyuma kwa goli kadhaa, Aussems alimtoa Kotei na kumuingiza kiungo wa kati au winga au mshambuliaji na kumrudisha Mkude eneo la chini kama kiungo wa ulinzi, na hapo pasi ndefu pekee ndizo hupigwa kudondosha mipira kwenye box la 18 la mpinzani. Mwanzoni mwa msimu huu Aussems aliachana na Mkude. Hapo ndipo alipomchezesha Mzamiru Yassin na Flaga Vieira kama viungo wa ulinzi. Yaani Flaga alicheza kama typical defensive midfielder huku Mzamiru akicheza kama box to box midfielder.
Muda mwingine Fraga alibaki benchi, Mzamiru alicheza pacha na Saidi Ndemla. Lakini pia katika msimu huu chini ya Aussems, Fraga na Mzamiru ndio aliocheza mechi nyingi katika viungo wa ulinzi kuliko kiungo yoyote yule ndani ya Simba. Sven yeye huanza na kiungo mmoja wa ulinzi katika mfumo wa 4-1-3-2. Sven huanza na Mkude peke yake huku juu yake akimweka kiungo mmoja wa kati na wengine wawili kama viungo washambuliaji au mawinga kabla washambuliaji wawili. Mfano, Mkude katika eneo la chini, Chama katikati, huku Kahata na Miquissone wakiwa juu ya Mkude na Chama. Pia badala ya Kahata na Miquissone, Sven huanza na mawinga pekee kama Deo Kanda na Dilunga. Mfano, katika mechi dhidi ya Singida United, Mkude alicheza chini, Miquissone kama kiungo wa kati, huku Dilunga na Kanda kama mawinga. Simba ikiwa mbele kwa magoli zaidi ya moja, Sven humtoa winga mmoja au mshambuliaji na kumwingiza Sharaf Shiboub ambaye ndiye hucheza kama pacha na Mkude na kuimarisha eneo la ulinzi. Mabeki wa pembeni. Chini ya Aussems, mabeki wa pembeni walikuwa sio washambuliaji zaidi. Na hii ndiyo maana ya usajili wa Gadiel Michael upande wa kushoto. Aussems alipenda kushambulia hasa kupitia pembeni kwa mawinga au Emmanuel Okwi kuliko kwa mabeki wa pembeni. Hiki ninachokwambia alikifanya kwa staili mbili. Moja ni kumwanzisha sana Gadiel Michael ambaye ni mzuri wa kujilinda zaidi kuliko hata Tshabalala ambaye ni mzuri wa kushambulia. Pili ni kutumia mfumo wa 4-3-3 ambapo Okwi alichezea juu na pembeni na kumfanya beki wa timu pinzani asipande, lakini pia beki wa timu yake asipande pia, na kulazimisha safu ya ulinzi ya Simba kubaki na mabeki wanne, ambapo beki mmoja wa pembeni atakuwa amepanda, watatu akisalia na kuungana na Kotei ambaye aliingia kati yao. Chini ya Sven, mabeki wa pembeni ndio wanaongoza kwa kutoa pasi za mwisho. Sven huanza na Shomari Kapombe upande wa kulia na Tshabalala kwa upande wa kushoto. Mabeki hawa hushambulia muda wote kwa kuoverlap na kudownlap na kisha kupiga cross au V-pass na kuzalisha magoli mengi tu uwanjani. Kama unataka kujua zaidi jinsi Kapombe na Tshabalala wanavyocheza, video zao nimeshakuwekea tayari kwenye kibox cha maelezo hapo chini. Unaweza kutazama zaidi. Viungo wa kati. Katika mfumo wa 4-3-3, Aussems alianza na James Kotei, Jonas Mkude na Clatous Chama. Viungo hawa ndio walitumika zaidi kama Aussems akiingia na washambuliaji wake, yani Okwi, Boko na Kagere. Kuna wakati mwingine kiungo mmoja wa ulinzi au mshambuliaji mmoja alipumzishwa na kuingia kiungo wa kati au winga. Mfano, katika mechi dhidi ya TP Mazembe ugenini, Aussems alianza na Mkude, James Kotei, Chama na Niyonzima, huku Okwi na Boko wakiwa kama washambuliaji wa mwisho, huku Zana Coulibaly na Tshabalala, Nyoni na Juuko Murshid wakianza kama mabeki katika mfumo wa 4-4-2 uliobadilika na kuwa 4-5-1. Hivyo kuna wakati Aussems pia alianza na viungo wawili wakati kama ilivyo kwa Chama na Niyonzima. Hii pia inamaanisha kuwa Aussems alipoingia na kiungo mmoja wa ulinzi, basi lazima aingie na viungo wawili wa ushambuliaji au wakati. Lakini pia akiingia na viungo wawili wa ulinzi, basi alianza na kiungo mmoja wa kati, yaani miongoni mwa hao wawili wa ulinzi mmoja sharti acheze kama box to box midfielder, huku kwa upande wa washambuliaji huwa ni watatu. Kwa upande wake Sven huanza na viungo watatu wa kati. Katika mfumo wa 4-1-3-2, Sven huanza na kiungo mmoja wa ulinzi kisha kiungo mwingine mmoja wa kati akifuatiwa na viungo wengine wawili wa ushambuliaji. Kwa mfano, katika mechi nyingi Mkude alicheza peke yake. Juu yake Chama huanza na kisha Kahata na Miquissone hucheza juu kama viungo wa ushambuliaji na wakati mwingine kama mawinga wanaoingia ndani. Sven huanzisha Miquissone na Kahata kwa pamoja na kuwapa nafasi mabeki wa pembeni kushambulia. Lakini pia kuna wakati huanza na mawinga kama Deo Kanda na Dilunga badala ya Miquissone na Kahata au Chama. Hii pia inamaanisha kuwa Sven hujaza viungo wengi na kushambulia kupitia katikati na pembeni. Simba ya Sven inawekeza kwa viungo zaidi kuliko hata kwa washambuliaji. Akili za makocha kiuchezaji, playing mentality.
Aussems anaonekana ni mzuri kwa soka la kujilinda zaidi. Hii inadhihirishwa na aina ya mifumo aliyotumia na uchaguzi wa wachezaji uwanjani. Mfano, Aussems alitumia viungo wawili wa ulinzi, pia alianza na beki mmoja wa pembeni mwenye asili ya kulinda kuliko kushambulia. Tatu, wakati wa uchezaji wake enzi akiwa mchezaji, Aussems alihudumu kama beki wakati, na hii ndiyo maana ya falsafa zake kuwa za kiulinzi zaidi. Wakati Sven yeye akili yake ni kushambulia pekee, ndio maana anaanza na kiungo mmoja wa ulinzi, mabeki wa pembeni wanaoshambulia zaidi kuliko kujilinda. Hii inamfanya Gadiel Michael kuendelea kusugua benchi mbele ya Tshabalala ambaye naye alisugua benchi chini ya Aussems. Lakini pia Sven huanza na viungo watatu wakati akimtoa kiungo wa ulinzi kama sehemu ya kusaidia na kuongeza mashambulizi zaidi katika maeneo yote ya uwanja, yaani pembeni na katikati. Na mwisho kabisa, Sven enzi za uchezaji wake alikuwa kama kiungo wa ulinzi, hivyo anajua jinsi gani timu ijipange kuanzia chini kwenda juu. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Niambie, Simba ipi ni tamu, ile ya Aussems au hii ya Sven? Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Pia usisahau kutazama video zingine za kiufundi nilizokuwekea hapo chini. Hadi siku nyingine, kwa heri.